Watazamaji wa KTV TZ Online, taarifa zetu kama ilivyoada, ambapo mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud ametangaza rasmi kuanza kwa kambi ya wanafunzi wote wa skuli za sekondari kidato cha sita kwa skuli za serikali na binafsi katika mkoa wake. Kambi hizo zitagharamiwa na serikali ya mkoa, huku akitoa ahadi ya laptop kwa kila mwanafunzi atakayepata Division 1 na kwenda kula chakula cha mchana Ikulu.
Sasa na sisi tumesema pia tuongezee kidogo kwa wale wote watakaopata Division 1. Na sisi ofisi ya mkoa wa Mjini Magharibi kila mmoja tutampa laptop moja ya kuendelea na masomo. Sasa kazi kwenu. Scholarship ameshatoa Dr. Shein, tayari zipo za Division 1. Hilo mkumbuke, tayari zina mwenyewe. Yeye ametoa mambo mawili, scholarship na atakula nao chakula cha mchana Ikulu.
Akizungumza mbele ya wanafunzi wanaotarajiwa kuanza mitihani ya kidato cha sita Mei 7 mwaka huu katika skuli ya Haile Selassie, katika mkutano wa kampeni ya Elimu Kwanza Ondoa Zero Zanzibar, mkuu wa mkoa amesema kambi hiyo ianze Jumanne ya tarehe mosi mwezi wa 5 mpaka mitihani itakapomalizika.
Wanafunzi oye! Kuanzia Jumanne ya kesho kutwa ya tarehe mosi mwezi wa Mei 2018 mutakaa kambini kwa gharama za ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi.
Na baadhi ya walimu na wanafunzi wa skuli mbalimbali wametoa maoni yao kutokana na kauli ya mkuu wa mkoa juu ya kambi ambayo inataraji kuanza hivi karibuni.
Lakini kusema kweli, kwa Zanzibar kuna haja ya kuweka kambi wanafunzi wetu, kwa sababu wanapokuwepo kambini wanapata mawazo ya pamoja, lakini pia inakuwa ni urahisi kwa walimu kuwapa yale marekebisho au miongozo ambayo itawasaidia katika mitihani yao. Lakini pia kwa sababu kuweka kambini kunapunguza ule udhaifu wa kosa boarding wa Zanzibar.
Ni kampeni nzuri kwa sababu yani ukizingatia kwamba yani miaka iliyopita alikuwa hafanyiwi hivyo. Kwa hivyo pengine kitendo kile pale ndio kimefanya wanafunzi tuzidi kupata zero, kwa sababu kwamba yani skuli za wenzetu, yani bara namaanisha kwamba wao skuli nyingi yani wanakaa boarding. Kwa hivyo kitendo kile pale kinapelekea yani wapate matokeo mazuri kuliko hapa, yani wanafunzi wengine wanakaa sehemu za mbali.
Jumla ya wanafunzi 1359 wa skuli zote za Zanzibar kidato cha sita wanatarajiwa kufanya mitihani mwaka huu, huku wanafunzi wa skuli za serikali wakiwa 1181 na binafsi 178. Zanzibar imekuwa ikitoa skuli ambazo zinashika nafasi 10 za mwisho kwa miaka kadhaa katika ngazi ya kidato cha 4 na cha 6. Ni taarifa kupitia KTV TZ Online. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.